Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama tunavyoona leo tumekuja katika kijiji cha Kibeni, Ya Kibeni Migombani hapa, na tumekuja kuona hali ya chuo kwa sababu tuliombwa muda mwingi sana kama Falah Islamic Foundation.
Cha Kibeni Migombani.
Tumekuja kuona kama tunavyoona hivi vyoo bado havijakamilika. Wanahitajia vyoo. Hichi ni chuo ambacho kinaitwa Hidayatul Atfal, na kama mnavyoona hili ni jengo lao.
Hidayatul Atfali Kibeni.
Tukiingia ndani huku kabisa, watoto wanasoma chini, hakujaezekwa, hakuna bati mpaka sasa hawajapata mdhamini yoyote. Kwa hiyo watoto kama mnavyoona hapa wanasoma chini. Chuo kinahitajia msaada wote, kama mtu kuna anaweza kunini bati au majiti. Waalaikum salam, vipi hali?
Waalaikum salam. Waalaikum salam.
Anahitajia kama mabati kuwasaidia, inshallah anaweza kuwasaidia. Lakini pia tatizo kubwa lililoko hapa katika hii sehemu ya Kibeni, kama unavyojua kuna madrasa, kuna vyoo, lakini kuna tatizo la maji. Kwa hiyo wanaomba muwasaidie kitu chochote ambacho kile ambacho mna uwezo nacho, ikiwa kama ni kisima au muwasaidie hili jengo waweze angalau kujistiri na kipindi cha Ramadhani watoto wanatakiwa kusoma, at least ile limeezekwa. Kwa inshallah, shukran. Nafikiri mwalimu wetu atasema chochote kuhusiana na chuo, idadi waliokuwepo wanafunzi na vitu vingine. Inshallah, karibu mwalimu.
Na mashallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Idadi ya wanafunzi tuliokuwa nao hapo 500 na kuendelea.
Mashaallah.
Kwa maana hiyo tunaomba mashirikiano na tunaomba Mungu atujalie tufanye lepesi, mtu tizame kwa jicho la huruma, kwa sababu sasa hivi tuko hali mbaya hasa hapa wenzenu, na mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja na utulivu hatuna kupata kusoma.
Inshallah.
Okay, shukran.
Shukran sana. Asante.